Sasa tumekuwa na hekaheka nyingi ikiwa sehemu ya maadhimisho ya tamasha la tatu la utamaduni. Tamasha hili linahitimishwa kesho tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Litahitimishwa wapi? Jibu ni katika uwanja wa Majimaji. Kiingilio bure. Kutakuwa na nini pale kesho? Moja, maonyesho ya utamaduni yanaendelea. Huduma mbalimbali zinatolewa pale, bidhaa mbalimbali zinauzwa pale. Ukitaka kumuona simba, fika pale Majimaji. Ukitaka kuona wanyama mbalimbali, fika pale Majimaji. Lakini kwa kesho tuna jambo moja kubwa sana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Amiri Jeshi Mkuu Chief Hangaya ndiyo mgeni rasmi kesho. Atawasili Songea asubuhi, ataanzia uwanja wa ndege, atakwenda Mashujaa, lakini kwa sisi wananchi wote tutaonana naye pale uwanjani, uwanja wa Majimaji. Mageti ya uwanja wa Majimaji yatakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi. Ukichelewa utakuta mwana si wako, kwa sababu uwanja ukijaa utafungwa. Sasa wewe unaruhusu mtu atoke na mtumbo, wewe ukose nafasi hapa? Lazima tuwahi. Tuwahi kumpokea kwa mara ya kwanza akiwa rais mama yetu Samia. Tuwahi kwenda kumwambia asante kwa mbolea ya ruzuku. Tuwahi kumwambia asante kwa soko kubwa la mahindi. Sisi Wanasongea tumepewa tani 400,000 za mahindi kuuza. Huku nyuma tulikuwa tunapewa tani 50,000. Manake sasa ametuzidishia mara 8. Tumwambie mama asante kwa barabara zinazojengwa Songea mjini. Tumwambie mama asante kwa hospitali ya rufaa Mwenge Mshindo. Tumwambie mama asante kwa hospitali ya wilaya Sanangula. Tumwambie mama asante kwa vituo 8 vya afya alivyotujengea hapa mjini. Tumwambie mama asante kwa uwanja wa ndege. Tumwambie mama asante kwa kutujengea shule nyingi. Lakini asante kubwa ni kwa kutuletea tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni. Tamasha limetikisa hapa Songea. Kwa muda wa wiki 2 mji wa Songea umepokea wageni wengi sana. Na Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tumepona hatujapona? Tumepona hatujapona? Tumwambie mama asante. Na asante hiyo maana yake ni nini? Tunaomba atuletee tukio jingine kubwa kama hili. Kwa hiyo kuja kwetu kwa wingi uwanjani mapema asubuhi ndiyo namna ya kuomba shughuli nyingine kubwa. Ndugu zangu, tusikose hilo.